Kama tulivyokubaliana, huu ni mwaka wetu wa kufanya vizuri, ni mwaka wetu wa kibali. Haleluya! Ni mwaka ambao uwe unakubali au hukubali, ndivyo ilivyo. Ni mwaka wa kibali, na kwa vile ni mwaka wa kubali, basi ni mwaka wako wa kukubali. Tutaendelea kuchukua hatua ile ambayo Mungu ametupa tuwe nayo ya kutafakari neno. Injili ya Yohana mlango wa 4. Tunasoma mstari ule wa 43 na mpaka ule wa 54. Kwa hiyo Shalom watasoma kuanzia 43 mpaka 50, na wale Sayuni watamalizia 51 mpaka mwisho. Kwa hiyo Shalom tunaanza kwa pamoja. Hatuhitaji kwenda haraka sana, maana wengine walimaliza shule wakati walimu wamegoma kwenda shule kwa sababu walikuwa hawajalipwa mshahara. Kwa hiyo walimaliza shule wakati huo. Kwa hiyo tunaenda pamoja. Haleluya. Twende. Hebu ngoja. Kwa hiyo na ninyi huko mikoani tunaenda pamoja. Twende pamoja. Haleluya. Mikoani mmemaliza. Sasa saa hii tunaenda Sayuni na mikoa ya kaskazini pamoja na kanda ya ziwa. Twende. Kanda ya ziwa mbona bado? Haya, tunaanza tena. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tujifunze kitu kidogo, halafu tutaenda kupata kile ambacho nataka hao wote wasikie. Katika hoja ya ujumbe huu una mambo matatu ya msingi. Amen. Jambo la kwanza na la pili linashabihiana, lakini jambo la tatu ni hitimisho la yote mawili. Haleluya.
Katika ujumbe huu tunapata habari za Wayahudi wasioamini. Haleluya. Yesu alikuwa kwao, akaondoka kwao. Kuna watu wengi kweli ambao Mungu aliwaridhia wapate neema ya watumishi wa Mungu wazuri, lakini kwa sababu ya hizo sababu zao hawakukubali. Kwa hiyo hawakumwamini. Kwa hiyo hiyo ni hoja namba moja. Hoja namba mbili inakuja ya Wagalilaya. Kwa nini Wagalilaya walimpokea Yesu? Wakampokea. Kuna sababu ya kwa nini walimpokea. Halo. Kinafika kipindi cha watu cha kushangaza, watu wengine wanapokea kitakatifu cha Mungu, wengine wananyimwa. Sasa kuna maeneo haya mawili, mmoja wanampokea, wengine hawampokei. Sawa jamani? Kipengele cha tatu kinazungumza juu ya imani ya kuona. Imani ya kuona. Sasa tumetoka kusoma kipengele kile cha mwanzo kabisa. Anasema baada ya siku mbili hizo akaenda huko, aliondoka huko akaenda Galilaya. Na aliondoka huko ameumia, kwa sababu alifanya miujiza katikati yao wale Mafarisayo na Masadukayo, watu wanaosema ni wacha Mungu, watu wa dini. Labda tu niwaambie, watu watakao kushambulia wewe mwana Efatha sio wapagani, ni watu wanaojifanya wameokoka, wanajiita wanamjua Mungu. Kwa hiyo hilo lisiwashangaze, hilo lisiwatishe. Amen. Kwa kuwa ilimtokea pia Kristo. Kwangu mimi, uwe umeokoka au hujaokoka au mlevi au ni nini, ili mradi unanikubali, ninaamini wewe tunaenda mbinguni. Kwa sababu kile kinachokufanya unikubalie ndio imani yenyewe. Sasa tunaenda kwenye kipengele kile, kwa nini walikataa? Waliona lakini hawakukubali. Hawa ni Wayahudi wa kule Yerusalemu. Walimuona lakini hawakukubali. Hebu sema, waliona na walimuona na waliona ile ishara na maajabu, lakini hawakukubali. Yamewaingia. Galilaya tunaanza kuona waliona, walipoona wakakubali, ndio maana walimpokea. Galilaya waliona wakakubali, ndio maana walimpokea. Narudia hiyo lugha, nataka ikae kwenye fahamu zako. Waliona wakakubali, ndio maana walimpokea. Narudia, waliona wakakubali, ndio maana walimpokea.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapa nasema muujiza huu ulifanyika mara yanga, ulikuwa wangapi? Wa pili tangu atoke kule. Kwa kulikuwa na mwingine walipokea. Ukiona ukakubali, ukampokea, unapewa na kingine na kingine na kingine na kingine na kingine na kingine. Narudia, usitarajie kabisa katika maisha yako, hata ungefunga na kuomba eti mimi nitafilisika. Hii sahau. Yaani usije ukafunga na kuomba ukasema mwingine atakufa kesho. Hiyo naomba tafadhali ungetafuta tu namna kuombea watu wengine, maana mimi uombe usiombe, mimi lazima niendelee. Na bahati mbaya sana na watoto wengi hapa tena wanaimba kabisa, Mwingira haondoki mpaka tufikishe. Sasa kuna watu tayari nimewaanzishia safari, naenda nao mahali. Sasa unafikiri maombi yako wewe yatazuia wao wasiende? Haiwezekani. Aliye nacho ana. Sasa hoja inakuja. Sema hoja inakuja. La tatu, imani. Sema imani. Imani hii ni ya kushangaza. Yesu anawauliza wanafunzi wake, akasema hivi, hao waliokuwa wanamsikiliza kule kule Galilaya, huku alikokuwa huku wameona, wamesikia, lakini hawakukubali. Sasa anafika kwa hawa, hawa anawauliza, je, msipoona ishara na maajabu hamtaamini? Msipoona, je, hamtaamini? Je, usipoona utaamini? Ndo swali lenyewe. Hoja hapa ni hivi, ili uamini, andika, ili uamini ni kwanza lazima ukubali. Bwana Yesu asifiwe. Nitaendelea kuumba imani fulani hapo. Bwana apewe sifa. Njoo mpenzi wangu Eliakunda, ni vizuri tukiwa tunaweka imani kwetu sisi. Yaani naomba imani yako kupitia mimi. Unamuona huyu eh? Bwana Yesu aliniletea yeye kwamba atakuwa mke wangu, sawa? Baada ya mwaka nikakutana naye, maana aliniletea tu kwenye maono yangu huko, nikakubali. Kwa hiyo mimi nilipokutana naye nikamwangalia, nikakubali. Sema nikakubali. Safi. Yanakuingia eh? Nikakubali, nikasemaje? Safi. Kwa tangu saa ile niliposema safi, imani yangu ikaumba moja kwa moja kwamba huyu atakuwa mke wangu. Kwa hiyo ili imani itimie au imani pawe na imani, lazima kwanza ukubali. Kwa hiyo nikaamini kwamba kwanza nikakubali hiyo safi. Sasa niliposema tu hiyo safi, huyu alikuwa na makeke yake nani, mimi tayari mimi, hiyo haisumbui ukikubali. Ukisoma Isaya anasema ninyi mkikubali mtakula nini? Mema.
Ukikubali ndipo imani inaanza kazi yake. Usipokubali, hata kama tutakuhubiria sana, imani haiwezi kuanza kazi yake. Nirudie. Nilipokubali huyu safi, tuko pamoja, imani yangu ikaanza kazi yake. Sasa imani bila matendo imefanya nini? Kwa hiyo nikachukua hatua ya kwanza ya kumfuata. Lakini sikuanza na kumfuata, nilianza kwanza kukubali. Huyu safi. Yamewaingia? Yamewaingia. Sasa niliposema hii ni yenyewe hiyo, huyu ndio mwenyewe. Hatua ya kwanza ya imani sasa, imani inachukua nafasi yake, nikamwendea. Yanawaingia. Kwanza nilifanya nini? Nilikubali. Hatua ile sasa ya imani ilikuwa ni kutekeleza. Sasa basi, nilipomfuata yeye alikuwa na ya kwake. Lakini sasa kwa vile mimi nimekubali, ninawapeleka mahali pagumu kidogo na pa muhimu sana. Kwa vile mimi nilikubali, ndipo ninaachilia imani. Kama nisingelikubali lakini naamini, hakuna kitu kingetokea. Lakini nilipokubali nikaamini, ikawa. Kwa hiyo nilipomwambia akakubali. Sasa na yeye kabla hajaamini alibidi akubali kwanza. Huyo hapo. Kwa hiyo akawa na mitihani yake, anaangalia, anafanya hivi, anasema, huyu ana kelele nyingi hivi. Alafu ana Pepsi moja, hakuna kitu kinachovutia. Kwa hiyo lazima inibidi akubali. Maana hakuna kitu kinaumba nini imani pale, hamna chochote kinachovutia ili imani itokee. Haleluya. Ndio maana wanasema imani ni kuwa na nini? Na hakika ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo imani inafanya kazi mahali pasipoonekana, hamna kitu kinachokuvutia. Kwa hiyo kama hakuna kinachokuvutia pale, sasa inahitaji maamuzi. Maamuzi ndio tunaita nini? Kukubali. Sasa na yeye akaingia hatua ya nini? Kukubali. Bwana Yesu asifiwe. Alipokubali, kwa hiyo hata alichokuwa naomba chochote akiwa kule kwao, anamwambia Yesu, mimi nimekubali yule ni wa kwangu. Haleluya, yule ni wa kwangu. Kama ndivyo hivyo, Baba, nataka nimuone hapa. Anaijaribu nini? Imani yake. Lakini haijaribu imani yake, anaachilia kile alichokubali. Kwa nilikuwa hata kama nilikuwa na kazi zangu huko Dar es Salaam, yani sitaki kabisa kusafiri. Usiku nitaambiwa na Bwana Yesu, mwenzio anakuhitaji Arusha. Asubuhi iwe nina nauli sina, nitamwendea mtu nikakope. Alfajiri niko kwenye basi naelekea Arusha. Kwa nini? Kwa sababu amekubali. Unapokubali maana yake unamiliki kile unachokikubali. Nenda mpenzi wangu, mwenzangu. Kukubali. Ukishakubali ni rahisi kumiliki kile unachokiamini. Ndio maana nasema imani ni kuwa na nini? Na hakika. Halafu Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake, ninyi mkiomba lolote, mkiamini, aminini limekufanyaje?
Limekuwa la kwenu, nalo litakuwa la kwenu. Aminini. Aminini manake mkubali. Kubali kwamba hicho kitu ni cha kwangu tayari. Hicho kitu kimekuwa tayari. Kwa ujumla imani ni kukubali. Mwambie jirani yako, imani ni kukubali. Lolote unalotarajia liwe, ukilikubali limetokea na litatokea. Ulikubali, usipolikubali halitakaa litokee. Funga usiku na mchana, maombi yote ya imani, chukua na mistari ya Biblia. Hakuna kitakachotokea kwa sababu hujakubali. Kusadiki manake ni nini? Kukubali. Ni kama vile marafiki zake Eliakunda walikuwa wanamuuliza, hivi kweli unaamini mwingine atakuoa kweli? Anakudanganya huyu. Hey, walimwambia mengi. Walimwambia hivi unaamini kweli atakuoa? Maana kweli unakubali huyu akuoe? Inawaingia. Walipomwambia unaamini kweli atakuoa huyu, maana unakubali kweli akuoe. Inakuingia. Unaamini kweli atakuoa. Yaani unakubali kweli akuoe. Aliposema naamini, maana yake alisema nakubali. Hakuna anayeweza kupinga neno nakubali. Ndio maana anasema imani ni kuwa na nini? Na hakika. Halafu anasema unayaweza yote kwa imani. Yote yana nini? Yanawezekana kwa nini? Kwa imani. Unapokubali, imani yako inaanza kazi. Tunachelewa kwa sababu tunakataa kukubali. Asubuhi nilikuwa natoa mfano fulani kuhusu kukubali. Kulikuwa na dada moja anafunga na kuomba, huyu binti mzuri, ana sura nzuri, yuko vizuri, anafaa kuolewa, lakini kwa macho anafaa kweli, lakini hakukubali. Nikamuuliza, uko tayari kuolewa? Mimi niko tayari. Yaani unajua namuomba Mungu anipe sasa mume. Hey, nikamwambia uko tayari? Ndio. Nikamwambia lakini manake unaniambia kwamba uko tayari kukandamizwa. Akasema mimi sikubali kukandamizwa. Nikamwambia basi kama ukubali kukandamizwa uko tayari kuolewa. Wamama we. Wamama we. Wangapi wameolewa? Ukikubali kuolewa manake umesema niko tayari kukandamizwa. Nani hataki? Yaani hiyo ndio maana yake. Unauza maamuzi yako yaende kwa hiyo suruali yako. Wataniambia sasa hii sio kiroho, sio kijinsia kukandamizana, hamna kanisani kukandamiza. Sikiliza. Niseme kitu. Tuanze. Miguu iko wapi? Kiuno, mabega, kichwa. Kipi kinakandamiza kingine? Eh? Muulize jirani yako, kipi kinakandamiza kingine? Ni miguu au mikono? Sasa nikuulize we mama, wa mama we. Nani pale kichwa pale nyumbani? Ni watoto, ni mama, ni mumeo? Eh? Sasa unashindaje kuelewa? Somo ni ngumu hilo. Muulize jirani yako, somo ni ngumu. Wale wote ambao unakuta hajaolewa ni yule ambaye alikataa. Ukikubali ndoa yako ni nzuri.
Na maisha yako ni ya salama na familia yenu itastawi. Kwa sababu ni utaratibu alioweka nani? Mungu. Kichwa, shingo, mabega, miguu. Utaratibu huo hautakaa ubadilike. Hata mngekuwa na Chama cha Mapinduzi, mngekuwa na chama cha Chadema, mngekuwa na chama cha Kafu, tengenezeni chama chochote cha kisiasa au cha kijinsia, kichwa kitabaki kuwa kichwa na miguu itabaki miguu, inakanyaga, kichwa kinaelekeza. Haya, nyosha, gonga na jirani yako. Yesu oye! Maana yake ni kwamba na Mungu naye hahitaji kujadiliwa. Akishasema kushoto ni kushoto, kulia ni kulia. Ndio maana akamalizia kwa kusema, akasema jitieni nira yangu. Nira maana yake mnaifahamu, ili inafungwa ng'ombe. Ng'ombe ukishamfunga nira, maana yake kuanzia saa ile haiendi kwa mamlaka yake. Inatamani kula majani, unaivuta tu, ni huku. Inatamani kutua mzigo, asi hakuna kutua mzigo, twende. Imechoka, unailimisha tu, maana umeifunga nini? Nira. Kwa mama wewe. Sasa tatizo saa zingine hawataki tena formula ya Mungu. Tabu yao inaanzia hapo. Yaani mimi ukiniona hivi hapo, akishaniambia sasa hivi unatakiwa Arusha, hata kama nilikuwa nakula, hata kama nimechoka, namwambia Eliakunda naelekea Arusha. Lakini ulisema sijui leo tunafanya nini, sijui tunapita wapi, tuna shughuli. Naambia mama, wewe niweke nguo. Sihitaji kujadili, bosi kasema ni wapi? Arusha. Nimefungwa nira na Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, ananiendesha anavyotaka. Kwa hiyo kuanzia saa ile nilipokubali, ndio Bwana, nakubali kukutumikia, kuanzia saa ile mimi sina mamlaka yangu tena, mimi mwenyewe napelekwa na anavyotaka yeye. Na wewe kama unataka kuolewa, wadada wewe, lazima Mwingira saa zingine hatumuelewi huyu baba yetu. Nieleweni tu wanangu, haleluya. Ndio maana yeye anasema mumeo akiwa pumbavu, yeye ndo anamrekebisha. Sawa eh? Wewe endelea kunyenyekea tu. Muulizeni Eliakunda, maana anaweza akaamua saa nyingine anataka kwenda Moshi kule Arusha kwao, sijui wana shughuli gani wamepanga na ndugu zake, lakini namwambia hamna kwenda. Ukiniuliza sababu ya kumzuia sina. Inabaki kuwa sherehe ya Wajemi na Wamedi, si ndio? Hii ndio Mungu alivyofanya, nukta. Yaani hata ukianza kubageni sasa, kwa nini ulitoa amri hiyo? Saa zingine Mungu anaruhusu itolewe amri kama hiyo ili kupima hiki kichwa, hiyo shingo, yani hii iko tayari kuadibishwa kweli? Halo. Sasa mimi siwezi kunyanyasika, mimi siwezi kuonewa. Utanipa sababu kwa nini nisiende? Wewe upende ndugu zangu, upende. Sikiliza, hiyo ni kichwa imesema. Halo. Sasa hapo akili ni kubembeleza. Kabla hujatamka kwenda Arusha unabidi uanze. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati unafanya hoja ya aina ile, unatengeneza kichwa kinakaa vizuri. Yaani manake ndo unageuza kichwa, unaona kule? Unaona kule?
Sasa wamama wengine wakikaza hivi hawataki tena kugeuza shingo hivi. Kichwa hakitaka kiende kiangalie kule unakotaka kwenda, isipokuwa shingo ndio kazi yake kufanya kichwa kielekee kule. Kielekee kule. Unataka kwenda wapi? Arusha. Kwani kuna nini? Ndio kazi ya shingo. Kwani kazi ya shingo kusema unajua mpenzi wangu, yaani tukienda unajua basi kichwa kina eh? Haleluya! Kichwa kinarudi kwenye nafasi yake. Lakini na nyinyi mkitaka ubabe huko chumbani hapakaliki na barazani utakimbia. Maana kichwa kinafanya nini? Wewe maana akisema nini? Baba mimi sio hivyo baba. Haleluya! Lakini mkikubali, hebu sema mkikubali, imani yako inaanza kufanya kazi. Sasa nini nataka kuumba hapa? Kuna nafasi ambayo Mungu ametengeneza katika maisha ya mwanadamu. Huyu mtu alimtengenezea nafasi, akauliza, je, ninyi mtakubali kuamini msipoona? Yule baba alipoambiwa nenda mtoto wako yuko mzima, hakuuliza tena swali. Japokuwa alimwambia twende kamponye mwanangu, hakumwambia twende kamuombee. Alipoambiwa tu mtakubali, yeye huko moyoni akasema we sema. Akasema nenda mwanao amepona. Akaanza safari kurudi wapi? Nyumbani. Hahitaji tena asumbue bosi, ametamka neno. Je, wewe uko tayari kulipokea neno lako likatimie? Ni mara ngapi umeambiwa neno unaanza tena kuuliza maswali? Maana yake hujakubali. Ukiondoa maswali unapata kile ulichokubali. Kwa hiyo yeye akakubali, akaanza safari kwenda nyumbani. Yaani hakuendelea tena kumwambia twende bwana kamuombee mwanangu. Yeye alipoambiwa tu nenda mwanao ni mzima, hakumuulize kwa vipi, mbona hujamuombea? Yeye lile tu la kusema nenda mwanao ni mzima, akaanza safari. Kuna mwanamke mmoja aliyemzaa Samueli, anaitwa nani? Hana. Alikuwa hekaluni amepeleka sadaka, akawa anaomba ndani kwa ndani. Kuhani akamwambia, wewe umelewa nini? Akamwambia, mimi sijalewa, nimeuachia moyo wangu kwa Bwana. Yule mtu wa Mungu hakufanya maombi, alimwambia nenda nyumbani, Mungu akatimiza haja ya maneno yako. Yule mama akaacha kuomba saa ile akaenda nyumbani. Neno ukitoka nyumbani ukaja kanisani kuabudu, nenda ukiamini kwamba chochote kitakachotamkwa kinachohusiana nawe kimejipa. Kwa hiyo alipofika pale akawa ana kitu anaongea. Yeye anajua hamuoni Mungu, ila anaona mtumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akamwambia nenda na haja yako ikatimilizwe. Akageuza akaenda zake nyumbani. Na yeye akiwa kwenye njia anaenda akasema, huyo mtoto utakayenipa nitakurudishia. Kwa hiyo mtoto akatoka. Alipomaliza kutoka akamleta madhabahuni. Ndio huyu anaitwa nani? Samueli. Tunamwangalia mamake Samson. Malaika wa Bwana akamtokea, akamwambia utazaa mwana atakayekomboa Uyahudi, Israeli. Akasema, mimi yeye. Akakimbia kwa mumewe mbio.
Akamwambia, Bwana, nimeambiwa tutazaa mtoto atakayekomboa Israeli. Akasema, okay, twende tukamuone huyo mtu. Haleluya. Walikubali. Hakusema itakukuwaje. Wakakubali. Mbio wakafika pale, akasema, Bwana, sasa wewe uliyesema na huyu mke wangu, njoo basi tuambie huyu mtoto akizaliwa tumfanyie nini? Unayasikia? Hakuuliza itakuwa kuwaje. Mimba tatunga nani? Mbona tumehangaika mwaka mzima huu, miaka yote hiyo. Walichoenda kuuliza, je, atakapozaliwa tumfanyieje? Kwa hiyo manake walishakubali kwamba kweli watapata mtoto. Hawakuhitaji tena maombi. Kwa hiyo wakaenda, akakaa. Mara akatokea. Hasa wakamuuliza, Bwana, huyo mtoto atakapozaliwa tumfanyeje? Akasema msinyoe nywele. Nukta. Sasa muulize jirani yako, uko tayari kupokea kila ambacho unakubali? Mmeendelea kuamini kwa muda mrefu, mnalia kwa muda mrefu, hebu fika mahali amua kukubali. Ndipo mwaka huu ulipokaribia nikawa namuuliza Bwana, sasa inakuwaje wewe unaniambia unaenda kunibariki? Akaniambia nitakubariki tu. Kwa hiyo nikaufanya mwaka wangu huu kama alivyoniambia ni mwaka wetu wa kibali. Kwa hiyo naenda na sadaka yangu mbele za Bwana kila Jumapili, naibeba sadaka yangu ya kusema nakubali. Nakubali nini? Hicho anachosema kinanihusu. Nakubali. Kuhusu ndoa yangu nakubali. Kuhusu watoto wangu nakubali. Kuhusu huduma nakubali. Kuhusu mateso yako wewe ili upone nakubali. Kuhusu maendeleo yenu nakubali. Lazima niende mbele za Bwana na kibali, kusema nakubali. Utalia sana lakini unakubali. Halo. Yesu oye. Sasa sema imani inakwenda na kukubali kwako. Sasa muulize jirani yako, unakubali? Haleluya. Kuna mchungaji mmoja nilikutana naye Moshi. Kumbe ana kiu kweli aombee watu kama mimi, wanadondoka, wanaponywa, wanatoa ushuhuda, anataka kile nilicho nacho akipate. Lakini kumbe mimi mwenyewe hanikubali. Akaja mpaka kwangu, unajua, ananivizia nikishamaliza kazi na nini, ananivizia aniombe nimuombee ili apate nilicho nacho. Nikamuuliza, unakubali kukaa darasani nikufundishe? Hakubali. Sasa nikamuuliza, we mwenyewe mimi hunikubali, ukikaa na wenzio kule unakataa kwamba mimi sio mtume, lakini unataka nilicho nacho, utapata? Na ndivyo watu wengi wako hivyo, wanatamani vya Mungu lakini hawawatamani watu wa Mungu. Narudia, kuna watu wengi wanataka vya Mungu lakini hawawataki watu wa Mungu. Njoni vijana wawili, njoni. Unamwona huyu ameokoka, sawa eh? Na huyu ameokoka, sawa eh? Hawa wote ni mali ya nani? Ya Mungu. Kama huwataki hawa, maana yake huyataki ya Mungu. Unajua nani anakulaga kuku?
Sidhani kama kuna mtu hali kuku, lakini kuku anakula takataka za kila namna, si ndio? Uliwahi kuhoji? Kwa vile unapenda kula kuku, kwa hiyo hata anachokula unaona ni sawa tu. Ukishafika mahali pa kumpenda Mungu, penda na vilivyo vya kwake. Kama unataka kupokea vya Mungu, narudia, usije ukakaa na uchungu juu ya watu wake. We wapende hivyo walivyo. Wakikutukana we wasamee bure. Nendeni mkakae wanangu, wasamehe bure. Yesu oye! Sasa twende kipengele hiki cha imani. Imani inagusa maeneo mawili ya msingi. Eneo la kwanza ni imani ya pasipo kuona. Andika hivyo, imani pasipo kuona. Unakubali yale mambo yasiyoonekana pasipo kuyaona. Nini matokeo yake? Yesu oye! Nini matokeo ya imani ya kitu kisichoonekana? Unapoamini kile kisipoonekana, unayapokea yale mambo yasiyoonekana, yanakuwa ya kwako. Narudia, unapoamini yale yasiyoonekana ukayakubali, basi unapokea yale yasiyoonekana yanakuwa ya kwako. Yesu oye! Mungu haonekani. Sema Mungu haonekani. Na kwa vile haonekani, sio wengi wanamkubali. Kwa nini? Kwa sababu haonekani. Lakini ukikubali yeye huyo Mungu anachofanya, anasababisha. Si unajua Mungu ndio mmiliki wa yote mbinguni na duniani, si ndio? Sasa nikuulize, nani mkubwa kati ya wanaoonekana na Mungu? Mungu ndio mkubwa, si ndio? Kwa hiyo unapokubali yasiyoonekana, unafanyika kuwa mkuu kama Mungu wako alivyo mkuu. Wow. Narudia hiyo lugha. Unapoyakubalia yale yasiyoonekana, unafanyika kuyapokea yale yasiyoonekana. Kwa hiyo unakuwa mkuu kuliko yale yanayoonekana. Kwa sababu Mungu ni mkuu wa wote wenye mwili. Kwa hiyo ukikubali kuwa huyo Mungu asiyeonekana ni bosi wako, ni baba yako, kwa hiyo wote wenye nyama kama za kwako, wewe unakuwa bosi wao. Gonga na jirani yako. Ndio maana mtumishi wa Mungu ni mkubwa kuliko rais wa nchi yoyote, kuliko mfalme wa nchi yoyote. Sema amen. Kwa maana bosi wao ni Mungu, na hivi tunavyoonekana ni mali ya huyo Mungu ambaye haonekani. Sasa kwa vile yeye haonekani, anakukabidhi wewe kuvimiliki. Haleluya! Kwa hiyo wewe unakuwa mmiliki pamoja na baba yako wa mbinguni ambayo haonekani. Kwa hiyo ni pamoja na watu unawamiliki. Wewe ukiyakubali yale yasiyoonekana, unakuwa mkuu wa yale yanayoonekana.
Yaani ukifika mahali pa kuelewa hiyo siri, hakuna kitu cha kukutisha chini ya jua. Hakuna nafasi yoyote ya kukusumbua au kukutetemesha. Kuna wengine wakiitwa mahakamani wanatetemeka, wakiitwa kwa nani sijui wanatetemeka, wakiitwa sijui kwa rais wanatetemeka, wakiitwa Ikulu wanatetemeka, wakiitwa polisi wanatetemeka. Unatetemeka nini? Wakati bosi wako ni mkuu kuliko wote wenye mwili. Haleluya. Ndio baba yako. Hiyo ni siri ya ajabu sana. Kwa hiyo cha pili, mtu yeyote akikubali yale yasiyoonekana, Mungu anasababisha kupitia huyo mtu anayatoa yale yasiyoonekana, anamletea ili watu wapate kuyaona kile ulichokuwa unaamini. Haleluya. Wow. Narudia. Si unaamini kitu kisichoonekana? Watu wengine watakupuuza. Kwa hiyo Mungu anafanya kuwadhihirishia kwamba unachokiamini ni kweli. Kwa hiyo anakitoa kile kisichoonekana anakileta ili watu wakione kwamba ulichokuwa unaamini ni sawa sawa. Gonga na jirani yako. Hiyo ni siri ya pekee sana. Mnakumbuka wakati ule nikitamka kwamba namwambia yule mzee wa Loliondo, wewe sitamwambia Mungu akuondoe duniani, maana watasema Loliondo imeisha kwa sababu wewe umekufa. Sasa mimi nasema hutakufa, ile nafuta kazi yako ili watu wajue mimi ni bosi. Nina mamlaka kinyume chako. Nina mamlaka juu ya nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Ni mamlaka yangu iko juu kuliko rais wa nchi yoyote, kuliko mfalme wa nchi yoyote, maana hata viongozi wa nchi walienda Loliondo. Haleluya. Kwa lugha nyingine, yule wa Loliondo alikuwa ni bosi kuliko wao. Kwa hiyo waliamrishwa waende wakasalimu amri Loliondo. Sasa mimi sikuhitaji kuongea na wao ambao wanatumwa na mganga wa kienyeji. Mimi nikatamka nafsi na mamlaka yangu isiyoonekana kuidhibiti mamlaka inayoonekana. Haleluya. Nikaitamkia mamlaka inayoonekana na isiyoonekana katika ulimwengu wa roho, lazima itie amri. Nilisimama hapa nikaitamkia, nafuta kazi yako na Loliondo kibarua nakifuta katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Hakuna foleni ya kuja tena Loliondo, maana mnachafua mazingira kwa jina la Yesu. Haleluya. Shout yeah! Mamlaka ya ile isiyoonekana iko juu sana kuliko ile unayoiona. Kwa hiyo wewe ukiwa na hali ya kukubali kile kisichoonekana, unaruhusu yale yasiyoonekana yaje yajitokeze. Yanapojitokeza yanamiliki yale yanayoonekana. Kwa hiyo basi nikatangaza, wewe uishi ili watu washuhudie mamlaka yako haina nguvu. Kuna mwenye mamlaka kuliko wewe. Halo. Tulipomaliza pale, kuna ile nyingine ya kina Yahaya akasema amempa rais wetu majini ngapi? 7. Kwa hiyo rais wa nchi akawa anatembea na majini ngapi? Kwani sisi tuna mizuka? Sisi tuna Roho Mtakatifu, sio majini. Kwa hiyo nikasimama hapa nikasema, sikiliza Yahaya. Nina mamlaka inayomiliki ulimwengu wote, ni ya Baba wa mbingu ambaye ni baba yangu. Sasa mimi madamu niko Tanzania siwezi kuongozwa na majini, nazo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo naashiria mpambano kati yako na nguvu ya Mungu ninayotembea nayo.
Ipi itakayoshinda ndio iendelee kuongoza nchi. Haleluya. Kati ya majini yako na nguvu ya Mungu nilionayo ndio ipi itaongoza nchi. Tukamaliza kazi, mpambano uliisha mwezi mmoja, kesi imeisha. Kwa hiyo utaelewa nani anaongoza. Oho. Gonga na jirani yako. Nawaambia hivi, kama tulizembea kipindi kile, sio mwaka unaokuja. Mwaka unaokuja kama hawatakubali kwenda vile Mungu anataka, basi tutashuhudia kuzika tu. Lakini siko tayari kuona nilichokiona miaka iliyopita. Peke yake, peke yake alishinda kifo na mauti huyo. Peke yake, peke yake alishinda kifo mauti Yesu. We peke yake, we peke yake. Madamu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ameketi kitini pa enzi, hajatoka kwenye kiti chake cha enzi, Tanzania haitamilikiwa tena na majini na waganga wa kienyeji na mizimu, haitakaa itoke tena. Kama alivyosema, alitamka Bwana wa mabwana, ikiwa watu wangu walioumbwa kwa sura yangu na wameitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza, mimi Bwana nitaiponya nchi yao. Hasemi wanasiasa, hasemi siasa, hasemi serikali, anasema mtu wangu aliyeitwa kwa jina langu. Halafu yeye amesema ikiwa watu wawili watatu wakikusanyika pamoja kwa jina langu waombe lolote, mimi Bwana nitajibu. Sasa sisi Efatha tuko maelfu, hatuhitaji kupiga harambee, tuko zaidi ya vile andiko linasema. Kwa hiyo tukiamua chochote kitakuwa. Oh, rabakoshekerebo shantaraborobose landere borobosa. Najua kinachoendelea katika taifa, sio kwamba sijui, ni mabadiliko ambayo Mungu ameruhusu yatokee. Hakuna ujanja, ni mabadiliko ambayo Biblia imesema. Unajua wenyewe hata hawaelewi kitu gani kinawakimbiza mabadiliko haya. Ni kwa sababu neno la Mungu lilitoka kinywani mwangu, nimetamka lazima mabadiliko yatokee. Sasa wanachanganyikiwa, hawaelewi nini kinaendelea, na hawataelewa nini kinaendelea, maana kinasimamiwa katika ulimwengu wa roho, kinathibitishwa katika ulimwengu wa roho, na nitakitoa huko rohoni, nitakithibitisha katika nchi. Watu wenye macho waone, wenye masikio wasikie, wamtukuze Mungu wao. Korabashantarabakutarabasuta. Hello. Akasema, je, ninaumba jambo jipya hamtaliona? Mtaliona. Akasema nitatengeneza maji ya mito jangwani, katikati ya jangwa nitapitisha maji ya mito, yatatiririka. Wanyama wa nyikani na wao wenyewe wapate kunywa maji. Mwambie jirani yako, si uchangamke tu mpendwa. Sasa kwa sababu kuna kuona, Na ukiona, andika, kuna ukiona, kuna imani ya kuona. Kwa hiyo ukiona unapokea kile ulichokiona. Ukiona unapokea kile ulichokiona. Kwa hiyo unapokiona ukakubali, unapokea kile ulichokiona. Hiyo naye ni aina fulani ya imani. Yaani kupitia kuona kwako ukakubali kile ulichokiona, unapokea kile ulichokiona. Ndio maana Yesu akasema, je, ninyi hamtaweza kuamini mpaka muone? Maanake anajua kwamba kuna kuamini baada ya kuona. Sasa kwa sababu kuna jambo linaenda kututokea mwakani. Haleluya. Kuna jambo linaenda kututokea mwakani. Bwana Yesu amenipa majukumu. Ametaka mwaka huu tuwe na mkesha wa kufanya maamuzi kwenye bonde la kukata maneno. Ni mahali fulani katika Biblia ya Mungu aliruhusu watoto wake wakusanyike ili wakate maneno. Akasema, tazama mkutano mkubwa mkubwa wa wana wa Mungu katika bonde la kukata nini? Maneno. Kuna wakati wana wa Mungu wanahitaji kujikusanya mahali ili kukata maneno. Yesu oye. Kukata nini? Maneno. Wakati fulani Elia aliona watu wanahangaika, wanalalamika, wanalalamika. Akasema, mtahangaika mpaka lini? We mfalme, kusanya watu tukutane Karmeli, tukakate maneno. Haleluya. Wakajikusanya katika mlima wa Karmeli. Baraza likafanyika kati ya wana wa Baali na wana wa Mungu. Wana wa Baali walikuwa 450 na wale wengine 400, jumla karibu 850 huko. Wakajikusanya kwa jinsi yao, wakajichanja chanja, wakafanya dhabihu yao, wakamaliza. Akawaambia basi inatosha, maana leo tunakata nini? Maneno. Naye alipomaliza akatengeneza ya kwake. Akasema neno moja tu la ajabu sana. Akasema, Baba, nimeyafanya haya sawa sawa na neno lako, ili hao wasioamini wapate kugeuzwa mioyo yao. Nina uhakika kabisa, nina uhakika kabisa, nina uhakika kabisa, nina uhakika kabisa. Mwaka 2015 ni mwaka ambao Watanzania wanabadilishwa mioyo yao. Hey, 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 hey. Mtashangaa. Kama ulikuwa hujui kuvaa kiatu, utavaa kiatu safari hii. Kwa hiyo tutakuwa na mkesha wa aina yake kule Kibaha Precious Center, mahali pa kukata maneno. Mwambie jirani yako mahali pa kukata maneno. Kwa hiyo mahali pale tutakutana, maeneo haya yatabidi kwa vyovyote vile, pamoja na washirika wao. Tutakutana Precious Center kwa ajili ya maombi ya mkesha, tukiliinua taifa la Tanzania mbele za Bwana ili kukata nini? Unajua wanasiasa wanalumbana sana, tuko pamoja eh? Kila mtu ana sera yake. Kafa anasema wenyewe ni wazuri, Chadema anasema wao ndio wazuri, CCM anasema wao ni wazuri. Sasa yupi ni mzuri? Tunampa Mungu akate nini? Wewe unasemaje hapo? Kwa upande wangu mimi ninachoelewa, Mungu hajaumba mtu mbaya, ila uovu umekaa ndani yao. Sasa huwezi kujua yupi muovu mpaka Mungu amemfunua, na huwezi kujua yupi mzuri mpaka Mungu amemfunua. Mwingine Utajua kwamba huyu mtu ni mwovu kiasi gani, mpe madaraka. Ndio utajua huyu mtu ni mshenzi kiasi gani au ni muungwana kiasi gani. Mpe madaraka uone. Kwa hiyo tunazidi kuona na kupambanua. Kwa hiyo kwa ajili ya nchi yetu tutaenda kuomba. Kwa hiyo tutawahitaji watu wa Tanga kwa wingi wao, tuonane nao Precious Center. Kwa nini Tanga? Tanga ndiyo neno Tanganyika linakotokea. Haleluya! Kabla ya Tanzania kuisikia neno Tanzania, kulikuwa na kitu kinaitwa nini? Tanganyika. Sasa kuna watoto hapa ambao wamezaliwa kipindi cha Tanzania, hawakuzaliwa kipindi cha, lakini Tanzania linatokana na neno Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo lazima hilo likae kwenye ufahamu wetu. Lazima tujue tumetokea wapi. Wanangu lazima wafahamu mama yao ni Mmeru na baba yao ni Mngoni. Sawa jamani? Wao sio watoto wa Kizaramu, japokuwa wamezaliwa Uzaramuni. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa Mtanzania lazima ufahamu wewe asili yako ni wapi. Umetokea Zanzibar au umetokea Tanganyika? Hakuna hewa. Neno Tanzania linatokana na nini? Tanganyika na Zanzibar. Kudanganya haiwezi. Kwa sababu mtoto akizaliwa lazima awe baba na nani? Hata kama mama yake, baba yake alibaka huyo mama. Inawezekana huyo mama alikuwa analipa soda au alikuwa analipa lifti. Sasa lifti likaishia hapo hapo. Kwa hiyo hajulikani. Lakini ana baba yake. Ni vizuri tu mama unamsimulia, mwanangu ni lifti. Nilikuwa natoka Songea naenda Dar es Salaam. Kwa hiyo usafiri ulikuwa hakuna, nikakutana na lori. Dereva wa lori. Kwa hiyo alinipa lifti Lukumburu. Tulipofika Njombe matairi yalipasuka, tulilala pale wiki. Ndio hapo wewe ulipotokea hapo. Halo. Ukweli ndio utamweka mtoto aondoke kwenye frustration. Atoke mahali pa kushangaa shangaa nini kinachoendelea. Kwa hiyo ukweli ndio utamfanya mtoto awe ajue, okay, baba yangu alikuwa kwenye lori. Lori la nani? La Haideri, la nani? La Kauru. Aha, Kauru. Kwa hiyo anaweza akaenda Kauru pale akaulizia, hivi Kauru pale kunakuwa na mzee mmoja wa kutoka Kilimanjaro, alikuwa dereva. Alikuwa nani? Masawe. Masawe yupi? Ah, yule alikuwa na tumbo kubwa. Yule kwao yule ni Mbokomu. Kwa hiyo ataenda wapi? Mbokomu. Kutafuta nani? Baba yake. Kwa hiyo usidanganye, eleza tu ukweli wako. Na kama aligongwa na trekta, basi unasema trekta. Kwa hiyo wenzetu wa Tanga wataenda mbele za Bwana kumwambia Mungu kile ambacho Mungu alisababisha mpaka lile eneo liitwe Tanganyika linatokana na wao. Maana yake weka Tanga, nenda wapi? Nyikani. Nyikani kuna nini? Kulikuwa na vitu vya thamani katika nini? Nyika. Kwa hiyo wataenda kusimama kwa ajili ya hicho kilichoko wapi? Nyikani. Sema amen. Tukitoka pale watakuja wenzetu wa Kigoma. Sema Kigoma. Walipoingia huko nyikani wakafika mpaka wapi? Kigoma. Wakaweka makao pale ili kupitisha nani? Watumwa. Kwa hiyo ile hali ya utumwa inaendelea mpaka leo katika nchi. Watu wako nchi yao, lakini wanaonekana kama watumwa. Huruhusiwi kuongea. Ukiongea unang'olewa meno. Kwa hiyo roho lazima tuing'oe katika taifa.
Amen. Kwa hiyo wenzetu wa Kigoma watasimama ili kuing'oa roho ya nini? Ya utumwa. Maana mtumwa hata aking'olewa meno haulizi. Ni kama hivi, wameng'olewa meno hakuna aliyeshtakiwa. Wameng'olewa kucha hakuna aliyeshtakiwa. Wanachinjwa, wanakatwa mikono, malbino, hakuna naye shtakiwa. Kwa nini? Kwa sababu ni watumwa. Kwa hiyo watu wako nchini kwao Tanzania, lakini wanaishi katika mazingira ya nini? Ya kitumwa. Huwezi kusema. Ukiwa na kiwanja mtu anakuja na kichukua anaenda zake. Ukiwa na shamba mtu anakuja analivamia anachukua. Kwa hiyo ni utumwa na bosi wake. Kwa hiyo inakuwa kama kuna watu ambao ni wafalme na wengine ni nani? Watumwa katika nchi. Kwa hiyo wenzetu wa Kigoma watasimama kuhakikisha utumwa katika nchi hii unazuiliwa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa kawaida. Haleluya! Wamama ambao wanachapwa viboko na waume zao, halafu wananyamaza, wakienda kushtaki anachapwa zaidi na polisi. Au wakikimbilia polisi na yeye polisi anafanya huyo sasa ni hawara yake. Vitu vya ajabu kabisa. Kwa hiyo vitu vya namna hii tutaenda kuving'oa katika taifa. Lazima tuwe na chombo cha Mungu kinamiliki nchi yetu. Morogoro. Watu wa Morogoro wataenda kusimama mbele za Bwana. Maana Morogoro ndio mji wa kwanza kubeba watu wa kisiasa. Mambo ya kisiasa yalikuwa yakizungumziwa Morogoro. Na Morogoro ndiko mahali ambapo kabila zilianza kufanya ushirika wa wao kwa wao. Kwa hiyo tutawaomba wenzetu wa Morogoro kusimama ili kudhihirisha ushirika wa kabila na kabila kwa upendo. Ushirika wetu wa kitaifa. Haleluya. Sema amen. Kwa zile junction ziko pale sio kwa bahati mbaya. Zinaunganisha. Halo. Mkoa wa Morogoro ndio ulikuwa unagawa, hii inaenda magharibi huko Kigoma, Mwanza, na hii inapandisha kaskazini, na hii inapandisha inateremsha kusini. Kuna gawanyika hapo Morogoro, na kupitia mashamba yale ya katani ndio watu walikuwa wanakuja pale wanafanya mambo ya kisiasa. Kwa hiyo mambo mengi yaliamuliwa pale ya kisiasa kuunganisha makabila. Kwa hiyo tunaenda kumwambia Mungu wetu, ushirika wetu wa sisi kwa sisi usitenganishwe na wanasiasa. Haleluya. Sema amen. Pale kulikuwa hakuna dini. Wakristo na Waislamu wote walikuwa kitu kimoja. Kwa hiyo watasimama katika hilo. Ruvuma wenyewe kule Songea watasimama ili ile hali yao, maana walisimama walifanya mapigano ya kutaka haki ya uhai na haki ya kumiliki. Walisimama kutaka ile haki ya kuishi, haki ya uhai. Sio unaua watu kama nyani, hapana. Walipinga kuuawa, walipingwa kuonewa, kunyanyaswa, kunyang'anywa mali zao. Ile walisimama, wakawa jasiri, wakawa tayari kufa kuliko wanyang'anywe miliki zao. Kwa hiyo walipigania haki zao. Ni kabila nyingi zilisimama, lakini hawa walionyesha ujasiri. Sema ujasiri. Na hata ukiwafuatilia mpaka kesho ni watu wajasiri katika kusema, hawaogopi, wako tayari kuuawa. Halo? Halo? Na sio rahisi kuwakuta wanaishiriki mambo ya rushwa rushwa. Mwanza. Mwanza wenzetu watasimama kwa sababu ndio jamii kubwa ya Kitanzania, lakini haina ustawi. Ni kabila kubwa kweli katika nchi, lakini hawana nini?
Ustawi. Dhahabu, almasi zinachimbwa kule kwao, lakini hawana ustawi. Huwezi kuelewa shida iko wapi. Kwa tutawaomba wenzetu wakatae ile hali ya uwingi ambao sauti yao haisikilizwi. Kwa hiyo hawa ndio wanawakilisha uwingi wa Watanzania, lakini ni maskini. Yanawaingia eh? Kwa hiyo tunaenda kusimama lisilojenga utu, lakini ni azimio la kigeni lenye kumkataa nani? Mungu. Wakaanza kusema siasa ni imani. Si tuko pamoja eh? Imani ya nini? Ya kumkataa Mungu. Ndio maana wakasema serikali yao haina dini. Basi waseme tu serikali yetu ina dini ya Kikristo na Kiislamu. Lakini wanakataa haina dini, ina nini? Wa kustawi na kuziona baraka za nchi yake ndio kunakotolewa. Yaani maamuzi yote ya kitaifa, ya kisiasa yanafanyika kule Dodoma, lakini maamuzi yale yanamuondolea mwananchi wake uhuru, uwezo wa kumiliki kile ambacho Mungu amekiweka mikononi mwao. Leo hii mali zote za nchi hii, ustawi wote wa nchi hii wamekabidhiwa watu wengine, sio Watanzania. Sijui kama mnaelewa hivyo. Ni nchi pekee ambayo inaishangaa. Ni kama vile mzazi anachukua shamba lake lote anagawia wageni tena bure, halafu watoto wake anawaambia nenda mkawe vibarua. Ni ushenzi ambao hauwezekani kuvumiliwa na baba mshenzi. Ndio maana kuna demokrasia. Demokrasia manake ni kudhibiti viongozi nani? Washenzi. Ndo kazi ya nini? Demokrasia. Kwa hivyo vyovyote Mungu atakavyotujalia, nchi yetu itaponyeka. Sema amen. Mwambie jirani yako nchi yetu itaponyeka. Dar es Salaam. Dar es Salaam ni mkoa ambao shughuli zote za maendeleo zinafanyika ambazo hazitoi nafasi kwa wazawa wa nchi husika. Shughuli zote za maendeleo zinafanyika, lakini haziruhusu, hazitoi nafasi kwa wananchi wazawa husika wa nchi yake. Wapo tu wanakuwa vibarua. Hello. Mi huwa nacheka, saa zingine unacheka. Wewe unaambiwa eti yule jamaa anakuja na mabilioni kuwekeza Tanzania, wanaambiwa usilipe kodi. Lakini yule amechoma mkaa kwenye shamba lake, anarudi nalo nyumbani ili akapikia hata uji wa watoto, anaambiwa lipa kodi. Mtu huyu anaingiza container. Hivi huwa nakaa nasema, lazima kuna wachawi hapo wanaongoza. Kwa sababu mchawi hawezi kuwa na huruma hata siku hii. Halo. Yaani huwezi kuelewa ni nini. Lakini Mungu yuko hai. Kitu cha kushangaza ni kwamba hata wachungaji hawaelewi nini cha kufanya. Kipo cha kufanya. Yuko anayeweza kukata maneno, haleluya, aliyeumba mbingu na nchi. Yuko hai. Kwa hiyo tutakutana Kibaha. Sema amen. Kwa hiyo kila mkoa nilioutaja ujiandae kwa ajili ya maombi na waanze kujiandaa kuomba. Maana itakuwa ni maombi ya kukata maneno. Mwambie jirani yako ni maombi ya kukata maneno. Mwambie jirani yako ni maombi ya kukata maneno. Gonga na jirani yako mwambie huu ni wakati wa kukata maneno.
Yesu oye! Yesu oye! Baada ya kufika hapo niseme kila anayetaka kugombea, iwe ni ubalozi, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kina mama, sijui nini, ubunge, udiwani, vyovyote, njoo hapa saa hii. Kwamba unagombea mwaka huu au utagombea mwakani au mwaka gani, we njoo tuweke agano na Bwana likutangulie huko unakoenda. Tamani kufikia mahali unakotamani kwenda. Wacha liwe na litakalokuwa. Mungu anajua. Usijidharau. Ondoa hali ya kujidharau, ondoa hali ya kujidharau. Amen. Anzia hata kama ni ubalozi wa nyumba kumi kumi. Wacha kwenye mtaa wajue upo. Msiendelee kulialia. Gombea udiwani. Gombea mwenyekiti wa kina mama. Gombea mjumbe wa neki. Vyovyote, iwe ni wilayani, iwe ni wapi, chama chochote unachokiona kinakuelewa, nenda nacho. Ondoeni hofu. Mungu wetu sio dhalimu, anaelewa kwamba kuna nafasi ya wana wa Mungu kwenda mbele. Wacha mtaa unaokaa wajue kuna mkombozi hapa. Kama vile unavyowasaidia wenye mapepo wapate kutoka wasiojali watu wao. Na ninyi huko mikoani, sogea mbele, nitakuombea hata ninapoomba hapa na wewe huko unapokea. Tamani. Wengine unajiandaa hapa pengine kwa baada ya miaka 5, 10, we jiandae. Tengeneza mazingira ya kujiandaa. Unaweza ukaanza hapo unapoona unapoweza sasa hivi, unatengeneza pole pole, unaenda hatua kwa unaanza na balozi, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kina mama, sijui nini, sijui unaenda, mwisho unajikuta umefika level ya diwani, diwani umeshahama mara jimbo, jimbo mara uko mkoani, ghafla umeshafika unakoelekea. Usikate tamaa, lakini weka mtazamo wa kesho. Sasa hivi kuna kujiandikisha. Nenda kajiandikishe na wajue upo. Moyoni mwako kinakubalika hicho unachokikubali. Mimi siwezi kukuambia chama gani kizuri, zote ni mbovu. Chama kizuri ni kimoja tu, ni cha uokovu. Basi. Maana vyama vyote vina wachawi, waganga wa kienyeji, waongo, washenzi, wahuni, waungwana, kila chama wako kule ndani. Kwa chama kimoja tu chenyewe hakichukui waovu, ni chama cha uokovu. Maana ili uingie lazima utubu dhambi. Haleluya. Yesu oye. Lakini vyama vingine unaingia kule na propaganda zako, una mke wa saba, wanakupokea tu. Siku nyingine unatoka kwa mganga wa kienyeji umechanja chale, wanakukaribisha tu. Lakini chama hiki cha Bwana Yesu hicho pekee hakina takataka za ulimwengu. Kwa hiyo wewe nakutuma kama balozi, nakutuma kama ambassador wa Yesu kwenye lile eneo lako. Na ninakuhakikishia ukichukua fomu yako ya kugombea, kubali wewe ni kiongozi ambaye hana mpinzani. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie mimi ni kiongozi Nisiye na mpinzani. Usiende mahali ambapo husikii huku ndani. Nenda mahali unasikia wapi? Hata kama ni padogo. Kuanzia pale watu watakuona mpaka kule juu. Lakini, sema lakini, nafasi yoyote utakayochagua, kubali matusi. Matusi ya wanasiasa ni sehemu ya manukato ya kisiasa. Sema amen. Umenielewa? Maana wasije wakaanza kusema huyu sasa hivi hata uokovu wenyewe kishauterekeza. Mwangalie siku hizi yuko kwenye majukwaa anapiga kelele, wokovu umemshinda. Mwisho utaona, yani mimi nimeushinda wokovu. Yani mimi wanatukana wokovu wangu, wanatukana wokovu wangu, wanatukana wokovu wangu. Sema nimekuja hapa ili kudhihirisha kile nilicho nacho. Haleluya. Na mwakani nitakuwa na masomo maalum ya kuelekeza watu wanaotamani kuwa katika mambo ya kisiasa. Wangapi wamechukua fomu ya kugombea uwenyekiti wa mtaa? Kuna aliyechukua? Hebu wapigieni makofi. Nyinyi Sayuni, wangapi mmechukua maeneo ya mtaa wenu, mmechukua fomu kugombea safari hii? Wewe umechukua eh? Mjumbe wa nyumba kumi, mpigieni makofi. Hebu labda niongee kitu hivi. Kama kuna mpendwa ameburuzana na mume wake asiyeokoka, tuko pamoja eh? Lakini ni mpendwa mwenzenu, anapelekwa kwa balozi, hajaokoka, wewe unajisikiaje? Basi kagombee, kachukue ubalozi. Maana wakigombana tu wanakimbilia kwanza kwa nani? Kwa balozi kabla ya mtaani, si ndio? Sasa hebu nikuulize, kwenye mtaa wako balozi ni nani? Ni nani? Kwenye eneo lako mjumbe wa, yani mwenyekiti wa mtaa ni nani? Hajaokoka. Nafurahi kuna binti moja alikuwa kule Kibaha, alipoona kuna kesi za vijiji vinakuwa unakuta wale watendaji hawajaokoka, yeye akaamua kwenda kuomba. Amemaliza chuo kikuu lakini akaenda kuomba awe katibu mtendaji. Akaanzia hapo. Sasa ndo anasikilizaga kesi za wenzake za watakatifu. Akiona tu kesi ya mtakatifu asema hiyo nipeni mimi nitaongelea. Ni kwa faida ya utukufu wa Mungu. Nendeni mkachukue nafasi. Mnasikia nyewe huko mikoani? Nendeni mkachukue nafasi. Chukua ile ya mjumbe wa nyumba kumi kumi. Chukua ile ya mwenyekiti wa mtaa. Chukua ile ya kuwa kwenye kamati za utendaji za kijiji za mtaa wenu. Maana kuna kamati ya utendaji ya mtaa, si mnajua? Chukua hata fomu uwe mjumbe kule, ujue kinachoongelewa huko. Ili wakiongea kinyume cha Kristo, wewe unajua. Yesu wewe. Mungu awatie nguvu, awawezeshe kuingia kunako majukumu ya kijamii. Msiwe walokole mnaotamani kwenda mbinguni, Kabla hujajua unaishije huku duniani. Alipotuumba, alituumba ili tumiliki ulimwengu, sio tumiliki mbinguni. Sawa? Alituumba tufanye nini? Sasa wewe unangoja kwenda kumiliki mbinguni. Kwani kule nyumbani kwenu? Ni huku. Kule Yesu anakuandalia, huku ndio unaandaa wewe mwenyewe. Kwa hiyo hebu iwe na huo ufahamu. Inua mikono, sema Bwana Yesu, kwanza nisamehe kwa kutokuishika lile agizo la kujitambua nafasi yangu, lakini sasa hivi ninaelewa nafasi yangu ni nini. Nitaijali, nitaitumikia kwa ajili ya jamii yangu, ili wewe uwe na mtu wa kujibu maswala ya kijamii. Maana jamii inapita katika maumivu na hakuna mtu wa kujibu. Lakini mimi niko tayari, unitumie mimi kujibu maswali na kutatua maumivu ya jamii uliyoiumba. Niko tayari Bwana. Nakubali. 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 Nakubali katika jina la Yesu. Amen. Unaonaje hapo? Inawezekana kabisa hujawahi hata kuwa kiranja wa darasa. Yaani shuleni wewe hujawahi kuwa hata kiranja. Isikusumbue. Una Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na madamu una Yesu, Yesu ni mfalme tena ni kuhani. Kwa hiyo wewe tayari neema ya kuongoza unayo tayari. Nenda mwanangu ukafanye. Huendi kujaribu, unaenda kuchukua. Kama huko nyuma ulijaribu ulishindwa, ni kwa sababu ulienda kujaribu. Sasa hivi huendi kujaribu, unaenda kufanya nini? Kuchukua. Na ukienda kuchukua, waambie kabisa, unachukua, nasema hiyo nafasi naiweza. Na kabisa yule bosi wangu ameniambia nichukue hii nafasi. Bosi wako nani? Yule ninayemtumikia ameniambia nichukue hii nafasi. Lakini wako wengine wanagombea, wanasema, kwani nyinyi hamnielewi, nimekuja kuchukua. Walinishikia muda mrefu. Nilikuwa sijawa tayari mwenyewe, sasa nimekuja. Hakuna upinzani juu yao walio katika Kristo Yesu. Wangapi wamekubali? Maana kuna kukubali na kuna kuamini. Wangapi wamekubali? Nenda kachukue. Nenda kachukue, nimekutuma. Haya nenda. Haya nenda kachukue. Nasema hivi, nenda kachukue, usishangae shangae, nenda kachukue. Haleluya. Na ninyi mkoani nimewaambia nendeni mkachukue. Jamii inaumia, inateseka kwa sababu wewe umekaa tu. Haleluya. Yesu oye. Yesu oye. Mambo hayaendi kwenye eneo, hayaendi katika taifa kwa sababu nyinyi ambao mnatakiwa kusimama kwenye nafasi mmekaa tu. Nyinyi ambao mnajua ufahamu wa mambo mmetulia tu. Mungu wangu. Kama tulivyokubaliana, huu ni mwaka wetu wa kufanya vizuri